Kanisani uombe kidogo mafuta hata kwa modesta hapo, sema bwana, hebu nipe hata lita 1 sasa kidogo nipige start. Nipige start. Uwe nayo ya kuingilia ndani na kuwashia kumuita mzee. Yabaki hata lita 3. Lita 3 zibaki. Zibaki lita 3 za kupigia starter. Za kupigia starter. Nabariki sana mzee. Nakuta umefanya kitu lakini bado moyo umetulia mahali fulani.
Amen.
Moyo umetulia mahali fulani. Ya unaona tu kabisa moyo hapa mzee, hapa namuona hapa mzee. Hapa sioni maruerue hapa. Hapa bado hapa naona kuna mafuta lita 3 yapo hapa. Yapo lita 3 hapa yapo. Yapo sio mpaka nikutane mtumishi wa Mungu pesa. Ali nimwambie ndugu, ongelea mawili matatu ndio usikie kuamka. Kuongeze mafuta. Zipo kama lita 2 zipo. Zipo umechomelea. Lakini shughuli zako zote umezifanya jioni, lakini unaona kabisa lita 2 zipo. Ukitingisha gari unaona hizi za kwenda kuanzia hizi. Za kwenda kuanzia hizi. Za kwenda kuanzia sio mpaka tochi wake. Hizi za kwenda kuanzia hizi. Tunabariki sana mzee wa siku. Sana sana sana. Sana. Sana sana sana. Sana. Sio kidogo. Sio kidogo. Tunabariki sana. Kwa hizi elimu ambazo tu zinatufungua siku hata siku. Tumekuwa tukiwaambia wananchi, sisi nafikiri hatuendi mbinguni kwa sasa. Tunajipanga kwa sababu Yesu alisema atakuja, ameenda kuandaa, atakuja. Sasa tukisema wote twende kule, nani Yesu atakuja kumpokea? Atapokelewa na wapagani. Kwa sasa sisi bado tupo. Tupo sisi, nyinyi nendeni. Nyinyi nendeni. Sisi bado tuko kwenye maandalizi. Tunajiandaa. Tunajiandaa kwa sababu mzee ana usafiri wa kutosha. Huko usafiri alimtumia Elia. Kwa sasa sisi tusilazimishe kwenda. Hebu tuendelee kujipanga tu.
Amen.
Kujipanga tu, kama akiona mema atume usafiri. Atume usafiri twende. Akiona tu kabisa tumejipanga, atume usafiri. Atume usafiri. Lakini si wote tukimbilie kwenda mbinguni. Huyo bwana harusi nani atampokea ugeni mkubwa ule? Ule ugeni mkubwa utapokelewa na walevi? Wote twende huko, wote twende. Nani? Huo ugeni utapokelewa na nani? Aisee, nikasema Mungu nakushukuru sana kwa hizi elimu. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa sababu vitu tulikuwa tunalipua lipua tunaenda mbinguni. Lakini sasa nafanya kwa utulivu kujipanga. Tunabariki sana mzee wa siku. Sana sana, sio kidogo. Sana sana sana. Tu kama kuna mahali hizi elimu zimesaidia, basi swala la moyo. Moyo. Moyo tu umetulia mahali fulani, moyo. Moyo umetulia mahali fulani. Umetulia moyo. Unaona tu kabisa hizi ibada hizi. Hizi ibada, mpendwa, hizi ibada. Lazima wanadamu wajue ndugu anafanya ibada. Wajue huyu ndugu anafanya ibada. Ami hata kitu kisipokwenda lazima nijiulize. Sikibariki tu kwamba sasa nihalalishe. Lazima nijiulize. Niinue gia ya pili. Kwa nini akiendi? Kwa nini akiendi? Kwa nini kisitembei hiki kitu? Sio halalishe tu. Sasa mapambano ni makali. Ndio kama alivyozungumzia ile pastor ile. Alizungumzia ile kwenye mkesha. Sema ndugu, mtu anasema mapambano makali mapema kwa sababu anajua kuna dona kule. Lakini ukishajua hakuna chochote kitachoendelea, basi utahakikisha lazima zipigwe sarakasi za kueleweka, utoke na kipande chochote. Utoke na kipande. Nikasema ese, safi sana, safi sana. Yaani kuna elimu tu fulani ambazo pastor baadaye anatuingizia, ni elimu fulani.